Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wanafunzi ambao wenye mahitaji maalum ambao wanatoka katika vyuo 8 vya Dar es Salaam ambavyo ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, MUHAS, Open University, DUCE, IFM, TIA, Takwimu pamoja na Ardhi, na wako 142 ambao wamekuja kwa ajili ya kushiriki mafunzo haya. Na mafunzo haya yanahusu matumizi ya teknolojia saidizi pamoja na teknolojia tumizi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya tumeona ni muhimu sana kwa sababu tumewagawia vifaa vya kutosha vya kidigiti ambavyo wana kompyuta, wana tableti, wana emboza mashine, lakini wana digital voice recorder, lakini wana braille sense, lakini wana saika, lakini wamekuwa hawajapewa mafunzo ya namna ya kuzitumia. Lakini pia tuna teknolojia nyingi ambazo ziko kwenye mfumo ambazo tunawafundisha, ambazo zitawasaidia wao kutafuta material mbalimbali, lakini kupata elimu mbalimbali, lakini pia hata kuchangamana na jamii, kwa sababu muda mwingi wamekuwa hawana socialization na jamii kwa kupitia kwenye mitandao. Lakini mbele yako mgeni rasmi tuna wanafunzi 1336, lakini kwa sababu ya umuhimu wa teknolojia tumechukua makundi matatu. Tumechukua kundi la wasioona, tumechukua kundi la viziwi pamoja na kundi la wenye ulemavu wa viungo lakini wenye changamoto ya mikono ambao wanahitaji teknolojia tumizi kwa ajili ya namna ya kutumia kompyuta na namna ambavyo kompyuta hiyo pamoja na tablet watazitumia kwa ajili ya kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji wao kwenye vyuo vyao. Na hawa viziwi nao wana kamusi ya lugha ya alama, lakini wana mifumo mbalimbali ambayo inawasaidia katika kujifunza kwenye swala zima la ufundishaji. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya kama tulivyokuambia yanafadhiliwa na mradi wa HEET, lakini si mafunzo tu ambayo mradi wa HEET umefadhili. Mradi wa HEET umesaidia kuongeza vyuo, kuongeza udahili wa wanafunzi wenye mahitaji maalum kutoka chuo kimoja cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kwenda vyuo 19. Kwa hiyo sasa hivi wanafunzi wenye mahitaji maalum wana uwezo wa kwenda kusoma popote, chuo chochote na kwa kozi chochote na kwa kozi yoyote, tofauti na huko nyuma walikuwa wanakuja University of Dar es Salaam wanasoma hata kozi ambazo hawakutamani kuzisoma. Kwa hiyo sasa hizi wamepata uhuru wa kuchagua nini cha kusoma. Lakini pia HEET imetusaidia kuanzishwa kwa programu mpya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna programu 40 za elimu jumuishi, lakini pia tuna kozi 74 ambazo zimechopeka maudhui ya elimu jumuishi kwenye taasisi zote 19. Lakini pia mwenyekiti, mgeni rasmi, mradi wa HEET umesaidia kuandaa sera ya watu wenye ulemavu, lakini pia mwongozo wa namna ya kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini pia wana help desk, dawati la msaada kwenye vyuo vyote 19 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanavyofika wanapata usaidizi maalum, lakini pia wanakuwa na namna ya kuwahudumia pamoja na namna ya na sera ya kuwagaidi namna ya kuwahudumia. Lakini pia mgeni rasmi, mradi wa HEET umetusaidia kuandaa miongozo 9 ya utekelezaji wa sera ya mwaka 2024 toleo la 2023 pamoja na mtaala kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwenye eneo hili la wanafunzi wenye mahitaji maalum tunafanya kwa ufanisi na kwa ukubwa zaidi. Lakini pia mradi wa HEET umesaidia uwepo wa vifaa saidizi na teknolojia saidizi na pia kupandisha hadhi ya vyuo kutoka kwenye unit na kwenda kwenye Center of Excellence for Gender and Inclusive Education kwenye taasisi zote 19. Lakini pia mradi wa HEET umesaidia ufadhili wa wahadhiri 16 ambao wameenda kusoma masters pamoja na degree kwenye eneo la elimu maalumu na elimu jumuishi katika vyuo vyote 19. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, kwenye mradi wa HEET ulikuwa unasisitiza juu ya wanafunzi walioko form 5 na form 6 kusoma masomo ya science. Tumepata wanafunzi 567 katika miaka 4 ya utekelezaji wa mradi wa HEET ambao wamesoma masomo ya sayansi katika hivi vyuo vyetu 19 wakiwa na aina tofauti tofauti za ulemavu. Lakini pia mradi wa HEET ulikuwa unataka wanafunzi hawa wafundishwe mambo ya ujasiriamali ili wakitoka hapa wakifika huko mtaani waweze kujitegemea. Tuna wanafunzi 391 wamepata mafunzo ya ujasiriamali wa aina tofauti tofauti na ambao utawasaidia kujitegemea watakapofika nyumbani. Hata kama hawatapata ajira, watakuwa na kitu cha kuwasaidia wakati wanasubiri ajira. Lakini pia tuna wanafunzi 392 ambao wameenda mafunzo kupitia DLI ya Industrial Linkage. Kwa hiyo wamekuwa linked, wamesoma theory kwenye vyuo, lakini wakaenda kwenye practical training kupitia hii DLI ya Industrial Linkage. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa HEET umefanya vitu vingi sana, lakini umekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwenye vyuo vikuu vyetu vya Tanzania, kwa sababu wakati unaanza kama nilivyokuambia tulikuwa na chuo kimoja, lakini sasa hivi tuna vyuo 19 vyote vinapokea wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini pia COSTECH wameandaa sera na mtaala, TCU wameandaa sera na mwongozo, lakini pia hata bodi ya mikopo nao walikuwa ni beneficiary wa mradi wa HEET, wameweza kuandaa sera na mwongozo wa namna ya kuwapa mikopo wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum. Mwisho mwenyekiti, mgeni rasmi samani, mwisho naomba nikushukuru tena kwa muda wako ambao umeutenga jioni wa leo kukutana na wanafunzi hawa, lakini pia kipekee sana tunaomba tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano mkubwa, lakini kwa kuhakikisha kwamba elimu jumuishi inasonga mbele na inapaa mbele kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilienda kwenye kikao Nairobi, tulikuwa tunazungumzia habari ya assistive technology kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini pia nilienda UK kwa ajili ya kuangalia namna tunavyo mainstream wanafunzi wenye mahitaji maalum kwenye ngazi zote za elimu. Tanzania imeonekana ni kitovu na tumeonekana sisi ni wa kwanza katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wenye mahitaji maalum wanakuwa mainstreamed kuanzia pre-primary mpaka chuo kikuu. Lakini pia mgeni rasmi, sisi tumekuwa wa kwanza kuingiza somo la elimu jumuishi na lugha ya alama kuwa somo la lazima kwa wanafunzi wote wanaosoma ualimu Tanzania kwenye degree pamoja na kwenye diploma. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu kwa sapoti kubwa anayotupa. Ninawashukuru sana tunamshukuru sana waziri wetu pamoja na naibu waziri, lakini zaidi sana tunawashukuru makatibu wakuu wetu kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kuhakikisha kwamba eneo hili la wanafunzi wenye mahitaji maalum linasikika ndani na nje ya Tanzania. Tunawashukuru na wadau wote wanaotusaidia pamoja na wanafunzi wote wa vyuo vyetu vya elimu ya juu.